Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za kimichezo utazipata hapa, update zote za kimichezo utazipata hapa. Kama huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa kama hizi ambazo tutakudondoshea humu ndani. Hivyo na kuomba subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo sisi tutadondosha humu ndani katika channel yako. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe ili ujiunge moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tupo na taarifa hii hapa. Thabo Maponda, unamkumbuka Thabo Maponda? Yes, kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji wa kati wa klabu ya Gaborone United pale nchini Botswana. Tumemshuhudia akiwafunga Simba katika mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Moja kati ya washambuliaji wa kati wasumbufu sana kiwanjani, moja kati ya wachezaji ambao wana spidi, wana skills, wana kila kitu. Ni huyu hapa Thabo Maponda ambaye namzungumzia hivi sasa. Kocha wa klabu ya Simba ama meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev ameomba uongozi wa klabu ya Simba kufanya namna ya kumsajili ambaye alikuwa mchezaji wake mshambuliaji wa kati, namzungumzia Thabo Maponda kutoka kunako klabu ya Gaborone FC pale nchini Botswana ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Dimitar Pantev raia wa Bulgaria amewaomba uongozi wa Simba kwamba anamhitaji Thabo Maponda kutoka Gaborone FC ambaye alikuwa ni mchezaji wake yeye akiwa kocha kunako klabu ya Gaborone FC. Hivyo amemuomba uongozi wa klabu ya Simba ufanye juu chini uweze kumsajili Thabo Maponda ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Hivyo Thabo Maponda atarejea kunako klabu ya Simba kuungana na kocha wake Dimitar Pantev ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndio taarifa ambayo tumeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba kocha meneja wa Simba Dimitar Pantev anamshusha Thabo Maponda ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili, na sasa mchakato umeanza kwa kuifuatilia saini ya Thabo Maponda kutoka Gaborone FC ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia hapo awali, Thabo Maponda ni moja kati ya washambuliaji wa kisasa, washambuliaji wa kati wa kisasa ambao wana uwezo wa kufunga, uwezo wa kuondoka na mpira sehemu moja na hadi nyingine, wana uwezo wa spidi. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Dimitar Pantev amesema kwamba anamhitaji ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni kazi kwa uongozi wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanamleta Thabo Maponda, na Dimitar Pantev amempigia simu Thabo Maponda na kumwambia kwamba anamhitaji ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Na Thabo Maponda, taarifa zilizopo ni kwamba amekubali kumfata kocha wake huyo Dimitar Pantev ndani ya klabu ya Simba. Hivyo ni miongoni mwa taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hii ya Thabo Maponda kurejea kuja ndani ya klabu ya Simba, taarifa hiyo huwezi kuipata popote pale bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo naomba uguse tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote hizi za masuala ya usajili wa Thabo Maponda ndani ya klabu ya Simba, ambapo meneja wa Simba Dimitar Pantev amesema anamhitaji Maponda ndani ya klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni usajili wa kwanza ambao utafanyika katika dirisha dogo la usajili la Januari ambao utafunguliwa Disemba na kufungwa Januari. Hivyo Maponda atajiunga na klabu ya Simba kwa ajili ya kuisaidia Simba katika michuano ya kimataifa na michuano ya ligi pia. Hii ni kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev kwamba anamhitaji Maponda kujiunga na Simba haraka iwezekanavyo, na tayari amewaambia mabosi wa klabu ya Simba kwamba anamhitaji Maponda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo usajili wa Simba wa kwanza dirisha dogo la usajili ni Tabu Maponda. Bwana huyu ni mshambuliaji hatari wa kati ambaye anafanya vizuri na tumemshuhudia katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba, na aliweza kufunga bao katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hivyo ni miongoni mwa usajili bora endapo Simba wataufanya kwa kupitia meneja wa klabu hiyo Dimitar Pantev, ambaye yeye ameuambia uongozi wa Simba kwamba anamhitaji Maponda kuelekea katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba wanajiandaa kumsajili Maponda ndani ya klabu hiyo ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo Januari. Haya ni mapendekezo ya kocha ya meneja Dimitar Pantev ndani ya klabu ya Simba, ambapo amependekeza Maponda asajiliwe kuelekea dirisha dogo la usajili. Ni miongoni mwa taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Maponda atatua kunako klabu ya Simba dirisha dogo la usajili kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Simba, namzungumzia Dimitar Pantev ambaye anamhitaji ndani ya klabu hiyo. Ni miongoni mwa usajili bora kabisa ambao Simba watakwenda kuufanya ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tabu Maponda ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari ni miongoni mwa taarifa ambayo hupaswi kuzikosa. Subscribe ili uwe nami.